Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Leo hii tutajikita kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa kwenye Mei Mosi au tunasema May Day. Mheshimiwa Rais alitangaza faraja kwa wazee ya kuongeza pensheni ya wazee waliostaafu kutoka 90,000 mpaka 180, lakini hii inaitwa kuongeza kwa 100%. Lakini pia Mheshimiwa Rais akaongeza pensheni jamii ambayo kutoka 20,000 mpaka 50,000 ni 150%. Karibuni Kutoka Kisiwandui, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi.
Nikukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, kipindi mahususi kwa ajili ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Kuna mengi ambayo huwa tunapata nafasi ya kuyaangazia katika kipindi hiki. Nikukaribishe wewe pamoja na mimi tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Tafadhali tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo mtazamaji, nimepata nafasi ya kukueleza malengo hasa ya kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, na leo tutaangaza yaliyojiri tarehe 1 mwezi Mei. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri unayetufuatilia kwa hivi sasa, tarehe 1 mwezi wa 5 ya kila mwaka wafanyakazi wote duniani huadhimisha siku hiyo adhimu katika kukumbuka masuala mbalimbali pamoja na kupata nafasi ya kujitathmini juu ya shughuli mbalimbali. Siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 5 kwa hapa Zanzibar imekuwa siku lulu na iliyoandikwa katika historia ambayo haitaweza kusahaulika miongoni mwa wazee. Na hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika shughuli hizo ambazo kitaifa kwa hapa Zanzibar zimefanyika Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tupate nafasi ya kuweza kuliangalia tukio hilo kwa ufupi, lakini kubwa zaidi tunatazamia juu ya kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na ongezeko la pensheni jamii kwa wazee wenye umri wa miaka 70 na kuendelea, ambayo ametangaza kuongezeka kwa asilimia 150, sambamba na pensheni kwa wafanyakazi wastaafu ambao nao wameongezewa kwa asilimia 100. Kwanza tupate nafasi ya kushuhudia kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya katika tukio hilo ambalo limeandika historia na halitasahaulika miongoni mwa wazee wengi hapa nchini.
Chama cha Mapinduzi.
Tumepandisha mishahara ya wafanyakazi. Wastaafu wakanipa kilio chao, wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa 150%. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu. Kwa hivyo wazee wetu wale wanaopata shilingi 20,000 sasa wataanza kupata shilingi 50,000.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai umepata nafasi ya kujionea mwenyewe juu ya hali ilivyokuwa, na hicho ambacho amekitamka Mheshimiwa Rais ndicho ambacho kimeingia katika rekodi na kumbukumbu kwa wazee wengi visiwani Zanzibar. Na katika kulithibitisha hilo, mtazamaji, tumepata nafasi ya kuweza kuzunguka kwa ajili ya kuzungumza na viongozi mbalimbali juu ya tamko hili la Mheshimiwa Rais, kujua wamepokeaje. Katika kulifuatilia hilo, kwanza tulipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Juhudi zake na mipango yake katika wizara ni moja ya mambo ambayo aliyofanikisha kauli hii ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuzungumza naye ofisini juu ya hile ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais na wao kama wizara mipango yao ikoje.
Chama cha Mapinduzi.
Naomba niseme kwa dhati kabisa tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru. Maana nilisema mara tatu hizi shukurani kwa sababu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa busara zake, kwa maamuzi yake, lakini kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wake. Na wananchi hawa maana tunazungumza hapa ni wale wazee ambao wametimiza umri wa miaka 70 ambao wanapokea pensheni jamii. Mheshimiwa Rais siku ya tarehe mosi ya siku ya wafanyakazi duniani alitangaza pale rasmi kwamba anaongeza pensheni jamii kwa wazee kwa 150%. Kila mmoja hakutegemea, pengine angesikia tu kwa 100% katika hali ya kawaida, lakini Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi kwa akasema yeye ataongeza kwa 150%. Wanasema ile ilikuwa ni surprise kwetu sote, kwa sababu hatujui Mheshimiwa Rais siku ile alikuwa atakuja kusema nini. Kwa hiyo pale hata sisi ambao ni wazee watarajiwa, ilikuwa kwetu ni surprise. Hatukujua chochote ambacho labda pengine Mheshimiwa Rais angekuja kusema. Sisi tumetegemea mara nyingi siku ya wafanyakazi duniani tunasikia ongezeko la mishahara, madaraja, vitu kama hivyo kwa ajili ya watumishi. Lakini Mheshimiwa siku ile akaamua kama kusudi mazima kuzungumzia pensheni, kwa maana pensheni wastaafu sambamba na pensheni jamii. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatukutegemea, lakini tulikuwa tunajua kwa mheshimiwa kuna siku atalitangaza, kwa sababu wazee wetu hawa tayari walikuwa ili ni ombi na kilio chao. Baada ya wizara tu kuundwa na Mheshimiwa Rais mwezi Machi mwaka jana 2022, katika vikao vyetu tulikaa na wazee hawa kupitia mabaraza ya wazee, kilio chao, changamoto yao ya kwanza ilikuwa ni kuongezewa pensheni jamii. Lakini mbali ya hao, wakati tunatembelea katika vituo kwenye pensheni, malipo ya pensheni, kilio cha wazee wanachokizungumza ni hicho kwamba mwambieni Mheshimiwa Rais na sisi tupandishe pensheni. Ameshapandisha mishahara ya wafanyakazi, sasa tunataka pensheni jamii. Kwa kilio kama kilio kimefika kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais kwa maono, mapenzi na kujali, maana ile inaitwa ni kujali wazee, kwa sababu wazee hawa washatumikia, washatumika sana, hata kama hawakuwa watumishi, lakini walikuwa tayari wametumika kwa namna nyingine katika kujenga taifa letu, na mpaka sisi tunasema tumefika maki kutokana na wazee wetu ambao wamejenga taifa hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema hilo. Kwa hiyo sisi wizara tunasema, maana maneno zaidi ya kusema ingekuwa yapo zaidi ya asante, basi tungeliyatamka hayo. Lakini tunamwambia Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaamini kweli Chama cha Mapinduzi kilikuteua, kilikuchagua na wananchi wa Zanzibar wakasimama katika kupiga kura kwa asilimia zisizopungua 76 kwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo ni kweli yale ambayo yalikuwa akiahidi kila siku kwamba neema, yani neema tupu zitakuja, basi ni kweli neema zimekuwa tayari, yani tunaziona ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu, basi neema hizi tunaziona. Lakini tunashukuru sana kwamba neema hizi nazo zimehamia katika kundi la wazee wetu hawa ambao wanapokea pensheni ya jamii. Tunamshukuru sana. Na sisi wizara tuseme, kwa sababu tulizoea kwamba tulikuwa tunalipa 20,000 kwa kila mwisho wa mwezi, lakini sasa hivi inakwenda kulipa 50,000 kama vimetangazwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni zoezi kubwa, ni pesa nyingi, kwa sababu katika tulivyokuwa tukilipa milioni, yani 20,000, Tulikuwa kwa mwezi tunatumia milioni 500 plus kila mwezi ambazo zinatumika kwa ajili ya kulipa pensheni. Kwa hiyo kama ilikuwa 500 plus, ina maana sasa hivi maana tunakuwa tunazungumzia bilioni. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo basi serikali itajipanga vizuri katika kuona linasimama vizuri, lakini tunaamini wenzetu wa Wizara ya Fedha, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakubwa wa fedha, basi tutashirikiana vizuri katika kuona kwamba malipo haya yanalipwa vizuri kwa uweledi na pesa yoyote ambayo ya serikali haitapotea. Hili tunapenda kuwahakikishia wananchi na wazee wetu wote kwamba pesa hizi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi kuanzia mwezi Julai mwaka huu wa 2023, basi wazee wangu wakae tayari katika kupokea kitita chao cha 50,000 ikiwa ni pensheni jamii yao. Hilo tunasema kwamba sisi wizara tutashirikiana na mamlaka zote ambazo zinapaswa kusimama kwa pamoja katika kuona tunaendelea kuwafikia vizuri wazee wetu. Lakini katika hili pia naomba kutoa wito kwa wale wazee ambao labda na wao umri wao umeshatimia. Kwa sababu kuna watu wanaweza washatimiza umri lakini wana usiri. Niwaombe basi, kwa sababu hii ni haki ya kila ambaye ameshatimiza miaka 70. Ama wewe kama ulikuwa ni mstaafu, kwa hiyo pengine una pensheni yako kwa kustaafu, hii hauhusiani. Hii inahusiana na kila ambaye ameshatimiza umri wa miaka 70, madam ni Mzanzibari, basi na yeye ana haki ya kuja kuchukua fedha zake. Kwa hiyo niombe sana kwa wale wote ambao wameshatimiza umri wa miaka 70, basi wajitokeze, wapite kwa masheha wao kwenda kujiandikisha na vielelezo vyao ili na wao waweze kupata haki yao hii ya msingi kama ambavyo imewekwa. Na jingine ambalo lilikuwa likizungumziwa pia, walikuwa wakisema baadhi ya wazee kwamba katika ile maoni yao kwamba kushushwa umri wa miaka 70. Lakini hili tuombe kama Mheshimiwa Rais amesema, wasubiri kwanza tuone tunavyokuwa na hii 50,000, na vile tuimarishe uchumi wetu wa nchi ili mapato yazidi kuongezeka zaidi. Lakini kubwa yao wanasema tunavyokuwa tunalipa kodi ndivyo ambavyo tutakuwa tunapata pesa zaidi. Basi niombe sana wananchi wenzangu, tuendelee kulipa kodi, tudai risiti tunaponunua na tutoe risiti tunapouza, ili serikali yetu ipate mapato mengi zaidi, ambayo mapato haya sasa ndio yatapelekea ongezeko la pesa. Ikiwa kushusha umri kwa wazee, basi pia nalo litapelekea huko kuongeza pesa za wafanyakazi na namna zote ambazo pesa za kuongezwa, basi pesa hizo tutazipata kupitia namna hiyo. Nashukuru sana, asante sana.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikia Mheshimiwa Waziri, kwa hakika mipango inaendelea kuimarishwa katika wizara kuhakikisha kwamba stahiki hizi basi zinaweza kuwafikia wazee wote. Hili mtazamaji lilitufanya tubishe hodi kunako jumuiya ya wazee Zanzibar. Hapo tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi wakiwemo katibu pamoja na mwenyekiti. Wao wanatueleza furaha yao kwa niaba ya wazee wote sambamba na mipango ya jumuiya hii kwa hapa Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Tamko lililotoka juzi tarehe 1 Mei 2023, sisi katika watu tuliokuwa tulikalia hasa kusikiliza kitatoka nini katika siku ile ya wafanyakazi, kwa sababu tulijua kwamba mwaka jana wafanyakazi waliongezwa mshahara, lakini sisi tukaona hatukuongezwa chochote, tukanyamaza kimya. Lakini tulishtua tukasema imekuwaje kwamba wafanyakazi wengi wameongezwa, sisi kidogo hatujaongezwa. Lakini kumbe tuliambiwa tutulie. Tukatulia, tukafikiria kwamba tutaongezewa chochote katika zote pension zote mbili, kwa sababu sisi tunapigania wa pensioners wale ambao wameacha 2006 kwenda nyuma, wale wote ndio walikuwa wakipata 90, wengine 40, wengine ngapi, wengi wanapata ndogo ndogo sana, lakini ndio mwisho wao ndio wanapata hiyo kwenye 90, 97 kama hivi. Kwa hivyo wale tuliwapigania sana, tukaomba kwamba serikali iwasaidie, na vile vile tukaomba pension jamii, kwa sababu tangu ilipoanzishwa 2016 mpaka leo karibu ni miaka 7 sasa, si ndio? Haikuongezwa kitu, hakubadilishwa kitu. Na sisi tunajua kana kila miaka 5 changes zinatokea, kunatokea mabadiliko. Lakini tukanyamaza kimya, tukasikitika, tukamwambia mwenyewe hasa rais, tukamwambia kuna 1 2 3, na sisi tuwadau katika hicho kitu, na sisi ni jamii hii hii. Lakini akatuambia tusubiri, mambo yakiwa mazuri tutaona. Alhamdulillah, juzi mambo yamekuwa mazuri, lakini kuwa mazuri yake yamekuwa mazuri zaidi, kwa sababu sisi tulitegemea ile pension jamii labda itaongezwa shilingi 10, 15 hivi kama 35 hivi, lakini tumekuja shtuka Kuona 150 percentage imetengezwa, lakini tulifurahi sana, maanake wengine kama ngelikuwa watoto tungecheza cheza, lakini kwa kuwa wazee tulikaa, lakini tukalia kwa sababu hatukuyategemea hatukutarajia kwamba itakuja kuruka kama vile.
Na sio peke yangu, mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazee na wastaafu, moja katika ya juhudi tunayoifanya ni kuwapigania wastaafu, kuwapigania wazee kupata maisha mazuri, na hawana njia ya kupata maisha mazuri kama hawakupata njia, kwa sababu kuomba hakupendezi. Kama mtakumbuka zamani Zanzibar, hasa siku kama za Ijumaa, maskini za Mungu wanapita madukani, wanapita mjini, wanapita wakaomba. Lakini leo humkuti mtu anaomba, humkuti mzee anaomba kwa majiani, ila kuomba kwa watu kwa kawaida. Lakini wanajua kwamba wanapata pensheni jamii ambayo ilikuwa ni 20,000. Wenyewe wanajua vya kuzipanga na kuzitumia 20,000 kwa maslahi ya kuongezeka 20,000.
Sasa ulitegemea kama pengine ambalo mlifanya Mheshimiwa Rais litatokea kwamba kwa ghafla vile na kuongeza fedha kwa kiasi kikubwa hivi?
Ukweli hatukutegemea katika kuongeza kwake kutakuwa kukubwa kiasi hichi. Tuliona kwamba hata kama ataongeza labda ataongeza kidogo, kwa sababu tumeomba mara nyingi na tumezungumza na rais wakati na tukakubaliana na yeye kakubali kwamba ikiwa uchumi utaongezeka basi na mapato yataongezeka na pensheni itaongezwa. Lakini hakuna aliyejua kwamba kwa sasa hivi itatoka kauli moja kwa moja ya kuongeza hii pensheni.
Chama cha Mapinduzi.
Kama utakumbuka, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana alitangaza juu ya ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi, na ni moja ya jambo ambalo linaingia katika historia na kumbukumbu ya wafanyakazi wengi wa serikali kwa hapa visiwani Zanzibar. Lakini hatukuishia hapa tu mtazamaji, tulipata nafasi pia ya kuwatembelea wazee katika maeneo ambayo yapo pamoja na kuzungumza nao juu ya kauli ya Mheshimiwa Rais na namna ambavyo wao kama wazee ambao ndio wanufaika wakubwa walivyopokea. Tumepata nafasi ya kuweza kupita katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza nao.
Chama cha Mapinduzi.
Mie Hadija Jabir Mohamed, tunamshukuru dokta kwa kutusaidia kututoa katika shilingi 20 akatuweka katika shilingi 50. Alhamdulillah, tutapata mambo ya kuongeza ongeza kidogo, na pia kuwasaidia na kuwafikiria wale wazee wengine ambao walikuwa wakifanya kazi serikalini wanapata chochote, sasa wameongezeshewa. Si jambo dogo, alhamdulillah, jambo la kumshukuru na la kumwombea dua hasa. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe, awape watu wa imani hao wa nje waweze kumpa misaada na aweze yeye kutusaidia tuweze kuendelea mbele, si wazee wake katika nchi.
Kwa jina naitwa Asa Ali Musa. Kazi ambayo anayoifanya Mheshimiwa Rais tumeikubali, na kazi ambayo anayoifanya ni nzuri sana, kwa sababu Mheshimiwa alikuja na slogan ya kupenda wazee. Kwa hivyo hili swala la kupenda wazee bado hajaliacha mkono, na kama sisi vijana tumefarijika sana kumuona Mheshimiwa Rais juzi akisema kuwa baada shilingi 20,000 itapanda juu, watapata wazee shilingi 50,000. Kwa kweli tunampongeza sana, ni rais shupavu, rais anayependa maendeleo, rais anayependa watu wake.
Jina langu naitwa Isa Kidali Khamis, nikiwa kama katibu ya wazee katika shehia hii. Taarifa hizo kwanza nimepata katika vyombo vya habari ambavyo wakati wakatangaza nikaa namuona anatangaza hivyo, na kwa kweli katika shehia yangu na kwa jumla zimepokelewa mote, sio kwa katika eneo langu tu peke yake. Zimepokelewa kwa moyo mkunjufu, na hili linaonyesha kuwa Rais Mwinyi mpaka hivi sasa kwanza anawatambua wazee na anawajali na anawathamini. Kwa hivyo bado tunamtakia Maisha mema, tunamtakia heri katika uongozi wake na azidi kuendelea. Ni kiongozi shupavu na ni kiongozi anayejali maslahi ya watu wote.
Jina langu Ismaili Juma Ali. Maoni yangu ni vizuri sana na tumefurahia sana wazee ambao kwa kututuona, kwa sababu ametuona tulikuwa tumeonekana zamani, lakini sasa hivi ametutia nguvu na tutazidi kuwa na nguvu zaidi, na uzee wetu tutapepesuka pepesuka hivyo hivyo na nguvu zaidi.
Tuwe na moyo wa stahamala, na sisi waliokuwa hawajatimia miaka 70 wasiwe na manunguniko makubwa, ambapo kuwa hapo tayari tumelipelekea ombi kutoka miaka 70 basi ishuke miaka 65, alao na wale wazee wa miaka 60 nao wapate kufarijika na hili.
Mimi naitwa Haji Sipe Mwaka, nakaa Kwahani. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kutujali sisi wazee na kuona kwamba yeye kazaliwa na wazee. Namshukuru sana na Mungu amzidishie, azidi kuongeza juhudi zaidi. Najua yeye ni mtendaji mzuri, na shauri na watu wanaomshauri wamshauri vizuri, wasimpotoshe rais wetu, hasa tukikumbuka kwamba ametokea Kwahani. Mimi namng'onga mkono 100% kwa juhudi anazozionyesha kwa wazee. Huyu ndo rais wa wananchi.
Kondo Ameri Zaidani ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Mjini. Kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni kubwa sana na ni nzuri sana, na hasa katika hili suala letu la sasa hivi la kuwapigania wazee, basi amefanikiwa vizuri sana. Hatukulitegemea hivi, lakini matokeo yake kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu amemjalia, ameliwezesha hili na limefanikiwa.
Kwa jina naitwa Haji Hassan Hussein, katibu baraza la wazee wilaya ya Mjini. Mimi maoni yangu kwa hili alilofanya rais na kabineti yake nzima, lakini kichwa tutasema ni Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo moja zuri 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 tena zito, kwa sababu wazee wetu badala ya kupokea shilingi 20,000 kwenda kupokea shilingi 50,000 ni kitendo ambacho kilichopindukia pesa alizokuwa anazipata. Maana nangu ningepata shilingi 30,000 nikasema imepata angalau robo, lakini hiyo imepata sijui nusu kwa nusu au kifupi kwamba ni jambo zuri.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hakika Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi, licha ya pongezi ambazo amepata nafasi ya kuzipata kwa wananchi, lakini fahamu hayo yote ni kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na serikali hii ya awamu ya 8 sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kulitambua hilo juu ya tamko alilotoa Mheshimiwa Rais, tulipata nafasi pia ya kumtafuta katibu mwenezi mwenye dhamana ya masuala ya uenezi na usimamizi wa ilani kwa hapa Zanzibar. Namzungumzia Mheshimiwa Hamis Mbeto Hamis, ambaye yeye alipata nafasi ya kuelezea na kudadavua juu ya kauli hii ya Mheshimiwa Rais na namna ambavyo ilivyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Tumeelezea kwamba Mheshimiwa Rais kitendo alichokifanya kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii imemwelekeza ama imeelekeza serikali kuwatunza wazee, na hapa lazima afahamu wazee hapa walioguswa ni wazee wote nchi nzima, nchi nzima, kwa maana wazee waliokuwa kwenye mfumo rasmi na waliokuwa hapo kwenye mfumo rasmi. Wazee wenye kwenye mfumo rasmi hawa wamepata bonus, watapata mara mbili, watapata ile ya kustaafu kwenye utumishi wa umma, lakini watapata nyongeza ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais. Na wale wazee ambao hawakupita katika mfumo rasmi, hao watapata 50,000 kwa mwezi. Tunasubiri litokee, lakini niwakumbushe tu, Mheshimiwa Rais alianza mwanzo kupandisha mishahara kwa watumishi wa umma May Day iliyopita ya mwaka 2022 pale viwanja vya Mesara alipandisha mishahara kwa watumishi wote wa serikali. May Day hii ameangalia upande wa pensheni ya wazee. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anatekeleza ilani kwa vitendo kabisa. Tena sijui kinachosubiri nini. Nadhani angalieni wenyewe wazee wanayoyasema mitaani huko. Karibuni sana.
Natumai una mengi ambayo umepata nafasi ya kuyafuatilia kupitia kipindi hiki. Natumai umepata nafasi ya kuyajua mengi kutoka kwa wazee, kwa namna ambavyo walivyochangamka na namna walivyofurahi juu ya kauli hii ya Mheshimiwa Rais. Kwa hakika Dr. Mwinyi, wazee wanakuelewa na wanakupenda. Hii ni dhahiri shairi kupitia maneno yaliyopata nafasi ya kuzungumza wazee na katika maeneo tofauti ambayo tumepata nafasi ya kutembelea kupitia kipindi hiki.
Kwa leo hatuna la ziada, ni washukuru mno waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, akiwemo Hamis Kaswamis ambaye yeye pamoja na Yusuf ambao waliweza kufanikisha kuhakikisha kwamba matangazo haya yanaweza kutamatika, lakini bila kuweza kumsahau Hussein ambaye amefanya kazi kubwa zaidi katika masuala ya graphics. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed, tafadhali tuwe wote wiki ijayo.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua